Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa mpya kabisa, yani brand new update. Hii bwana imedondoka sasa hivi na niko hapa kwa ajili ya kukuletea moja kwa moja. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nadhani mnafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaongoza katika game hii ya Bongo Flava. Na pia vile vile mnafahamu kabisa kwamba ni Harmonize ni zao la Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo bwana ni siku ya kuzaliwa ya moja kati ya mameneja wa WCB Wasafi. Namzungumzia yule international manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Salam SK. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond Platnumz bwana amemuwishi happy birthday Salam SK ambaye yeye mwenyewe wao wenyewe wanamuita Don Mendez. So kitu ambacho kimehappen katika kurasa wa Diamond Platnumz ni kwamba ameweka picha ambayo amepiga pamoja na Salam dakika chache tu zilizopita, na baada ya kuweka hiyo picha akaweka caption. Ile caption bwana ni kwamba akaiedit tena kwa mara nyingine, yani alivyoposti na caption akarudia tena kuandika tena maneno upya. Sasa kitu ambacho ameandika pale kilikuwa kinamlenga moja kwa moja Harmonize, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa shutuma Harmonize kwamba anamcopy Diamond Platnumz kila anachokifanya, na hicho ndicho Diamond naye amekiaddress katika siku hii ya kuzaliwa ya Don Mendez, yani Salam SK. So ni kwamba Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba the difference between us and them is that we do it for passion because we born to do it while they do it to prove a point. Akiwa anamaanisha kwamba yani tofauti iliyopo kati yetu sisi na wao ni kwamba sisi tunafanya kama passion, yani tunafanya kama kitu ambacho tunapenda kufanya, lakini wao wanafanya kwa ajili ya kujionyesha kwamba wanaweza kufanya au wanajua. Hiyo ndio sababu ya wao wanaishia kukopi kila tunachofanya. It means kwamba Diamond hapa ameandika kwa Kiingereza kwamba then they ending lose because they copy everything. Yani wanaishia kufeli kutokana na kwamba wanakopi kila kitu. Kwa hiyo hii ni shutuma inaenda moja kwa moja kwa Harmonize, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anamkopi sana Diamond kwa kila moves anazofanya, kuanzia stunti, wasanii, nyimbo, dressing style na kila kitu ambacho anafanya Harmonize huwaga anakiangalia sana au anakopi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu ukiangalia hata dressing style, tukizungumzia jinsi wanavyovaa, Harmonize naye pia anavaa buti fulani. Kuna buti ambayo ilikuwa limetrend sana ambalo Diamond Platnumz alikuwa ameshoot katika video yake ya Jeje. Lile buti bwana, tukamwona tena Harmonize naye alilivaa katika occasion fulani hivi, wakati amepata deal fulani hivi, alikuwa ametupia buti lile pale, na lile buti lilishapewa mpaka jina kwamba linaitwa buti la Jeje. Lakini hicho kitu pia Harmonize naye pia amekifanya. Kwa hiyo ni kama vile anakopi mpaka dressing code zake. Lakini ukiangalia tena kitu kingine, sorry sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini hapa tunajaribu tu kuaddress vitu ambavyo vinakuwa vinafanana pande zote mbili, yani kwa Harmonize na kwa Diamond. Na pia vile vile katika swala zima la cheni, naye pia Diamond amenunua cheni mpya na Harmonize naye pia akaenda kununua ya kwake, ambayo hapo unaweza nikaweka pongezi sana kwa Konde Boy, kwa sababu cheni aliyonunua Konde Boy sio ya kitoto, ni cheni fulani hivi ya kizazi sana na ina pendant pale inaning'inia imeandikwa Konde Boy. Lakini same thing tena ina apply tena katika swala zima la label, music label na headquarter. Naye pia Harmonize yeye baada tu ya kutoka WCB akaanzisha lebo yake ya muziki, akaanzisha headquarter zake, akafungua headquarter zake Konde Gang HQ, na pia vile vile baada ya hapo akasaini msanii wa kwanza kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Ibra. Na Ibra sasa hivi sio siri, ni moja kati ya wasanii ambao wanatambulika vizuri, wamepokelewa vizuri katika game ya Bongo Flava na wanafanya vizuri mno. Na kiukweli ukitazama hata katika zile streams katika digital platforms tofauti tofauti kama vile Audiomack, kwa sasa hivi Ibra ndo namba 1, alafu anafuata Zuchu, then Diamond, Rayvanny, alafu Harmonize ndo anafuata. Kwa hiyo it means kwamba Ibra anafanya vizuri. Na baada tu ya kuachiwa msanii, kusainiwa msanii kutoka WCB pale alivyosainiwa msanii yule pale mpya kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu, Zuchu akaachia EP. Baada ya hapo tu EP ya Zuchu ilikuwa inaitwa I Am Zuchu, na Harmonize naye pia baada ya kumintroduce msanii wake anayefahamika kwa jina la Ibra, na yeye pia akaintroduce EP ya msanii wake huyo Ibra ambayo ya kwake inakwenda kwa jina la Steps. Na hiyo EP inafanya vizuri sana ikiwa na ngoma kadhaa mule ndani, na moja kati ya ngoma hizo ni kwamba amefanya featuring na Harmonize yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni ngoma ambazo ziko vizuri, na ujio wa Harmonize kwa upande huo unaweza kumpongeza sana, lakini still ni kwamba kuna zile moves ambazo anafanya Diamond na Harmonize naye pia anapita mule.
Mule. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo hata Diamond nadhani pia analifahamu hilo swala, na ndio maana ameamua atupe ili jiwe gizani, lakini inaeleweka kabisa kwamba ili dongo bwana lilikuwa linaenda moja kwa moja kwake Harmonize. So baada ya hapo, baada ya kuzungumzia hayo mambo aliyosema hapo kwamba the difference between us and them is that we do it for passion because we born to do it, while they do it to prove a point. They end up losing because of copying everything. Baada ya hapo akamuwish bosi wake au meneja wake Don Mendez, happy birthday Don Mendez at Sallam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Akaandika pale Le Grand Don Mendez. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe fulani hivi wa birthday wa kizazi sana kwake Sallam SK, lakini still pia dongo likadondoshwa kwake moja kwa moja kwa Harmonize. Dondosha maoni yako, unazungumziaje hili swala? Unahisi kwamba hapa alikuwa Diamond anamzungumzia nani ambaye anamkopi na anafeli? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayofuata hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, usisahau kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. Pia vile vile like, comment na kushare. Yeah.